إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wa waja wake, na Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumba waja wake ni mjuzi anayewafahamu zaidi waja wake zaidi wanavyojifahamu nafsi zao. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Je, hajui yule aliyeumba wakati yeye ndiye mjuzi wa siri mwenye habari zote? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amtambua mwanadamu zaidi ya vile mwanadamu anavyojitambua nafsi yake, na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasimamia jambo la kumwekea mwanadamu sheria itakayomuongoza katika maisha yake, kwa sababu yeye amfahamu zaidi mwanadamu, na akamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kutembea juu ya sheria hiyo aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala amkumbusha mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, kisha tukakujalia wewe katika njia na mfumo ambao walikuwa nao mitume wote waliokuwa kabla yako, kuamrisha watu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza mambo mema. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, na usifuate matamanio ya wale wasiojua haki. Ibadallah, sheria hii alipoteremshiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa anihkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi' ahwaahum wahdharhum an yaftinuka an ba'd ma anzala Allah ilayk. Akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuambiwa, wa anihkum bainahum bima anzala Allah, na uhukumu baina yao kwa kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi' ahwaahum, wala usifuate matamanio ya nafsi zao hao, kwa sababu kila mmoja ana matamanio yake. Na mara nyingi ukitizama utakuta sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala yaenda kinyume na matamanio ya nafsi yako mwanadamu, kwa sababu mara nyingi mwanadamu hajui maslaha yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala mjuzi anayefahamu maslaha ya mwanadamu, akaamrisha sheria yake ifuatwe na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ahukumu na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na asifuate matamanio ya watu. Wahdharhum, tahadhari nao sana, an yaftinuka an ba'dhi ma anzala Allah ilaik. Akatahadharishwa asifuate matamanio ya watu hao, isije ikawa Ni sababu ya yeye kuacha baadhi ya yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kama tulivyotaja, mara nyingi utakuta katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala amewapa waja wake, huenda kinyume na vile anavyotamani mwanadamu. Ibadallah, tufahamu pia amri inapotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hatuna khiari waislamu isipokuwa ni kufuata amri ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala asema hakuwa mu'min wa kiume wala mu'min wa kike anapopitisha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa ni khiari juu ya amri yao, na yoyote anayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi huyo amepotea upotofu wa wazi. Kujengea hayo twasema hakuna siasa isipokuwa ile itakayoambatana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun, na ni nani aliye na hukumu iliyo bora zaidi kuliko ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa watu walio na yaqini na iman wanaomuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. الله سبحانه وتعالى atueleza katika kitabu chake njia yake aliyoiweka katika huu ulimwengu baina yetu. Allah subhanahu wa ta'ala asema: wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dha, hivyo hivyo sisi huwafanya madhalim kuwa ni viongozi wa madhalim kama wao. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun, kwa sababu ya yale madhambi walioyachuma wenyewe, Allah subhanahu wa ta'ala akawajaalia viongozi wao ni madhalim kama vile wao walivyo madhalim. Na mfano mzuri ni Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Firaun aliwafanya watu wake wajinga mpaka kudai kuwa yeye ndiye muumba, na wao wakamtii katika hilo, kwa sababu walikuwa ni watu waovu. Kwa uovu wao waliokuwa nao, Allah subhanahu wa ta'ala akawawekea juu yao Firaun. Ibadallah, tizama nadhra ya salaf namna walivyokuwa wakiutizama uongozi. Yaqulu Fudail ibn Iyad rahimahullah ta'ala: la tubghidhu alqudata warhamu arru'ata ومن ولي القضاء فقد ذبح بلا سكين. وينبغي للقاضي إذا بلي بالقضاء أن يكون يوما في القضاء ويوما في البكاء، فإن له موقفا عند الله غدا. عباد الله، فضيل بن عياض رحمه الله تعالى سيما: لا تبغضوا القضاة وارحموا الرعاة، msiwachukie viongozi na muwaonee huruma sana wale wanaotawaliwa. ومن ولي القضاء فقد ذبح بلا سكين، usimwonee wivu kiongozi. La tughbitu alqudat, msiwaonee wivu na hasad viongozi. Warhamu arru'at, na muwaonee huruma raia. Waman waliya alqada faqad dhubiha bila sikin, na yeyote anayechukua uongozi akashika hatamu za uongozi, basi ajue ni kama aliyechinjwa bila ya kisu.
Wayambaghi lilqadhi idha buliya bilqada, na yampasa kiongozi anapoonjwa na mtihani wa uongozi, an yakuna yawman fil qada, basi awe siku moja yuko katika kuhukumu, wa yawman fil bukaa, na siku nyingine awe katika kilio kingi sana. Fa inna lahu mawqifan 'inda Allah ta'ala ghadan, ana kisimamo kirefu atakachosimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho. Kuna maswali mengi yatakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajiandae kwa ajili ya kujibu maswali hayo. Sasa ikiwa hii ndiyo hali ya uongozi, kwa nini ndugu yangu utamani uongozi wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekuweka mbali nao? Usomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, matatizo yote yanayotupata katika maisha yetu, ukitizama sababu yake utakuta ni madhambi tunayoyafanya. Kwa hivyo sisi twaishi katika imma tukawa na mambo mema tukapata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, au tukawa waovu tukaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Ibadallah, ikiwa waisoma Qur'an umepitia hii aya, je, ushawahi kuizingatia maana yake? Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau kama watu wa mji wangeamini na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, tungeliwafungulia baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini, riziki zikawajia katika kila pembe. Walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun, lakini walikadhibisha tukawapatiliza kwa yale walioyachuma wenyewe. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah subhanahu wa ta'ala sema tena, msiba wowote unaowapata ni kwa kile kilichochuma mikono yenu wenyewe, na mengi Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe. Ibadallah, ma asabaka min hasanatin famin Allah wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik, lile jema linalokupata wewe latoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa rehema zake akakufunika nazo ukapata jema kama lile. Wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik, na jambo baya lolote linalokupata basi sababu ni wewe mwenyewe, jitizame nafsi yako. Ibadallah, twaishi katika asri ya ajabu sana, hasa ukitizama umma wa Kiislamu, vipi twatatizika katika matukio yanayotokea katika ulimwengu, wakati tuna kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayotuongoza, na bado tupata tabu katika hilo. Ibadallah, tuna mawqif nyingi tutasimama na kuzungumza. Kama takunu yuwalla alaikum, kama mlivyo nyinyi ndivyo viongozi wenu watakavyokuwa. Maandamano hayatabadilisha uongozi, yatakayobadilisha uongozi, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala haibadilishi hali ya watu mpaka kila mmoja abadilike katika nafsi yake. Kumbukeni qaida katika huu ulimwengu na sunna na njia Allah aliyoiweka katika huu ulimwengu, kama takunu yuwalla alaikum, kama mlivyo nyinyi ndivyo viongozi wenu watakavyokuwa. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dha bima kanu yaksibun, walhamdulillahi rabbil alamin.